Kwenye kikao adhimu kama hiki ni kwamba sisi kama wizara tunathamini sana jeshi letu la zimamoto na uokoaji, na tunathamini sana kazi njema ambayo nyinyi kama watumishi katika jeshi letu mnaifanya. Hilo mfahamu, na ndio ujumbe ambao mimi nimekuja kuuwakilisha kwa maana ya wizara. Tunafahamu jukumu mlilo nalo kama moja ya vyombo au chombo cha usalama katika wizara yetu. Mnafanya kazi yenu kizalendo, pamoja na changamoto ambazo zimeelezwa na Kamishna Jenerali, na amekiri kwamba zipo hatua nyingi ambazo serikali na wizara inaendelea kuzifanya katika kutatua changamoto ili kuboresha shughuli zenu na utendaji kazi wenu. Lakini tunafurahi na tunafarijika ya kwamba mmeweza kutambua jukumu lenu na jukumu hili ni la kizalendo, kwani hamjachoka katika kulitimiza. Tunafahamu, na mimi napokea taarifa za shughuli mnazofanya kila siku. Napokea taarifa rasmi kwa maandishi kutoka kwa Kamishna Jenerali za matukio yote, yawe ni ya zimamoto au ya uokoaji ambayo mnayafanya kila siku. Ukiangalia taarifa zile na kama unazihifadhi kama ambavyo tunazihifadhi kwenye majalada, ni taarifa nyingi kwa siku moja, matukio yanayotokea sio tu kwenye mkoa mmoja, lakini ukijumlisha au ukiweka taarifa pamoja ya nchi nzima kwa siku, inadhihirisha ni namna gani ambavyo mnatekeleza majukumu yenu na shughuli yenu inawafanya kuiweka nchi yetu salama kwenye eneo ambalo mnafanyia kazi. Kwa hiyo tuna kila sababu kama tunavyosema ya kuendelea kuwapongeza, na langu mimi sasa kama mtendaji mkuu wa wizara ni kuendelea kuwatia moyo na kutoa hamasa. Najua wengi mlioko hapa ni viongozi, mna watumishi mnaowasimamia, lakini wengine ni wawakilishi wa watumishi. Tunaomba sana, na hapa nitasimama sana, kwamba tuweke msisitizo, watumishi wafahamu kwamba wizara inatambua mchango wao, serikali inatambua. Kwa hiyo wasisite, wasichoke, wazidi kuongeza hamasa katika kufanya shughuli zao. Sisi kama wizara hatutochoka kusimama kidete katika kusimamia na kuwasikiliza. Nimefurahi hichi kinachosemwa kwa maana cha mrejesho. Nadhani na sisi kama wizara tunahusika. Sisi tutaendelea kuwasikia kama ambavyo mmewasilisha kwenye taarifa yako Kamishna Jenerali, lakini kubwa ni kwamba tutahakikisha tunafanyia kazi yale ya msingi ambayo mnadhani wizara inapaswa kuyashughulikia ili kuhakikisha mazingira yenu ya kazi yanaboreka, maslahi ya watumishi yanafanyiwa kazi tena kwa wakati, lakini ajira zile ambazo mmeendelea kuomba kadri upatikanaji wa fedha utakapopatikana, basi sisi hatutochoka kuendelea kuwasemea kwa upande wetu. Niseme kwamba nimesikia baadhi ya masuala ambayo Kamishna Jenerali umeeleza ya hatua ambazo zinaendelea kuchukuliwa, na mimi pia niungane kama ulivyosema kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya sita kwa juhudi wanazoendelea kuzifanya za kuboresha sio tu wizarani lakini pia na vyombo na taasisi chini ya wizara. Fedha zilizotajwa ni nyingi. Wakati ule kama ulivyosema kwenye mradi ule ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Waziri kwa niaba ya Mheshimiwa Rais pale Kikombo, nilipata fursa ya kufahamu. Umesema ni magari 12, lakini nilielewa kwa wastani gari moja lile la zimamoto kwa maana ya fire engine lina gharimu si chini ya shilingi bilioni 1. Sasa maana yake sio magari 12, kwa yale 10 au 11 yaliyoletwa maana yake ni bilioni 11, si ndivyo? Ukileta kwenye nadharia nyingi nyingine, kwenye mtu wa sekta ya elimu bilioni 1 maana yake nini kitafsiri? Kwenye mtu wa ujenzi anayejenga barabara, wastani wa kujenga barabara ya lami kwa kilomita 1 ni bilioni 1. Ina maana kwa magari 10 au 12 tuliyopokea tungekuwa tumejenga mahali barabara ya lami, si ndivyo, kwa kilomita 12. Kwa nchi yetu hiyo sio shughuli ndogo. Natoa mfano mdogo tu, si ndivyo? Let alone staha ya serikali iliyoona kwamba sisi kama watumishi tunahitaji kuishi kwenye mazingira ya staha Kombo, na shughuli hiyo itaendelea. Hii yote inadhihirisha kwamba serikali yetu inatujali na iko makini katika kuhakikisha kwamba inathamini shughuli ambazo tunazozifanya. Mchango huu ni mkubwa, na Mheshimiwa Rais aendelee kupewa sifa na sisi tuendelee kumpa maua yake.
Tunafahamu moja ya mradi mkubwa umeueleza, ya mradi ambao umesainiwa wa mkopo ambao umepatikana kule ADEX na baadhi ya vifaa hususan magari ya kisasa ya kuzimia moto ambayo yatapatikana. Sisi kama wizara tumeweka kipaumbele kabisa swala hili, na kama utavyofahamu tumeendelea kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu tunaamini iwapo vifaa vile vitapatikana kwa wakati kati ya sasa mpaka mwezi Aprili mwakani, vitakuja kutoa mchango mkubwa sana na kubadilisha kwa kiasi kikubwa utendaji kazi wenu kwenye maeneo mengi. Wametajwa wenzetu ambao wanasimamia shughuli za zimamoto na uokoaji kwenye mikoa, naamini baadhi ya vifaa hivi vitasambazwa kwenye maeneo yao, na basi tunaamini vikiwekwa kwenye maeneo yale na vikatumika ipasavyo, tuna kila sababu ya kuja kuona kuna utofauti katika utendaji wa shughuli zetu kwenye maeneo mbalimbali ambayo tupo, ikiwemo katibu tawala, ili eneo lako la utalii, si ndivyo? Manake huduma za kwetu ni za msingi sana. Kama tayari wenzetu mnatuambia nyinyi ni kitovu na mmefanya jitihada kubwa katika kuboresha na kuhamasisha utalii kwenye eneo hili, sisi tunahusika moja kwa moja. Na kwa kweli kwa ulioyasema, nilikuwa nakusikiliza, lakini nilikuwa najaribu kuona kile ulichokisema kinahusiana vipi na sisi kama jeshi la zimamoto. Kwa kweli tupelekee pongezi nyingi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Paul Makonda na watumishi wote mkoani, kwa sababu tumefurahi kusikia mnafanya juhudi nyingi za kuboresha kwa mfano miundombinu na upatikanaji wa huduma ya maji ambayo ndio msingi kwa mfano wa huduma ambayo inatolewa na jeshi letu la zimamoto. Hatuwezi kuzima moto kama huduma ya maji itakuwa ni hafifu, si ndivyo? Kamishna Jenerali ameongea hapa kuweka hizo fire hydrant, upatikanaji wa hayo maji usipokuwepo, hata kama ukiweka fire hydrant itasaidia nini, si ndivyo? Kwa hiyo tuwashukuru sana, kwani mnatambua, tunajua matumizi ya maji yana mahitaji mengi kijamii, lakini kwa vile mmetuzingatia katika utekelezaji wa majukumu hayo, basi sisi tunawashukuru sana. Lakini tutoe tena rai kwamba pale mnapoendelea kupanga miji, hususan jiji letu la Arusha, basi mzingatie upangaji ule wa miji ambao unazingatia huduma zinazotolewa na jeshi letu hili la zimamoto na uokoaji. Mnajenga na mnasimamia majenzi katika jiji letu, na naamini mnalijenga kisasa, basi yale majenzi kadri inavyowezekana msisite, na tunawaomba muendelee kuzingatia kwamba huwezi kujenga kisasa bila kuzingatia huduma ambazo zinatolewa kwenye jeshi letu hili la zimamoto na uokoaji. Na tukifanya hivyo tutakuwa tumetibu kabla hakujatokea athari, kuliko tujenge alafu yatokee matatizo ya moto na kadhalika tukiwa hatujachukua tahadhari wakati wa majenzi.